Ni one term versus two term. Hebu tuone watu wa one term hapa. One term, one term, one term. Asanteni sana. Kwa hivyo form ni Ongaro Jeremiah, hakuna mambo ingine. Na kama Ruto anadai anawapenda, miaka 3 amemuweka kwa hali ya kukosa huduma ya hospitali. Hospitali hata za mission zile za Katoliki na wengine zinaanguka, amekataa kuwalipa pesa ya zamani. Ukienda hospitali SHA unaambiwa ulipe miaka 2, alafu anakataa kukulipia chochote. Huyo ni mtu anawapenda? Ile pesa wanaleta yote, wangekuwa wametengeneza hospitali kama anajali maslahi yako. Ile pesa wanazunguka nayo, wangekuwa wamesomesha watoto wetu. Imagine pesa ya shule inafika shule ikiwa ishafungwa, watoto walikula nini? Tabu kabisa. Huyu ni mtu anasimamia uvunjaji wa pesa ya umma na wizi, na anajaribu kugraduate kama dikteta. Akiiga mfano wa nchi jirani, iko na mzee amekaa miaka 40. Sasa mimi namtumia ujumbe nikiwa hapa, we shall not allow you to graduate into a dictator. Hiyo graduation tumekataa, na kama ameona umwagaji wa damu pale Tanzania na anafikiria atafanya hapa, aambiwe tumejipanga, hatukubali. Hawa watu wa tume ya uchaguzi, ukishaingia ofisi kama kamishna, kama mfanyikazi wa Electoral Commission, uelewe mshahara unakula sio wa nyumba ya Ruto, ni mshahara wa kodi ya Wakenya. Mtufanyie kazi, tutampima kwa huu uchaguzi. Muweke uchaguzi wa haki, na ndivyo Kenya ijulikane, form ni one term au ni two term. Mnasemaje? Mnasemaje? Basi waelewe, tafadhali usikose kwenda kupiga kura tarehe 27. Ukituona hapa tukishikana na ndugu yangu Matiang'i na wengine, tumekubaliana zote tungependa kuwa rais, lakini mtu mmoja tu ndio atakalia kile kiti. Na vile tunawapenda, tumesema tukiingia kwa nyumba tuseme ni mtu mmoja, wale wengine wote tutapiga laini nyuma ya huyo mtu. Ikiwa ni ndugu yangu Matiang'i, support 100%. Ikiwa ni Martha Karua 100%. Ikiwa ni Kalonzo 100. Hapa Kisii muonyeshe kwa vitendo, hapa Nyamira watu wa Abagusii muonyeshe ya kwamba mko nyuma ya one term kwa kutupatia Ongaro Jeremiah. Na ndivyo Ruto aambiwe hata huko kwao, hata huko kwao Rift Valley wote wanasemaje? One term. Mimi sijaona watu wa two term. Mambo ya uhalifu ndio jambo langu la mwisho. Hatutaki vita ya wenyewe kwa wenyewe. Tumekuona wewe Dr. William Ruto, na sijui kama hiyo dokta ni halali, lakini tumekuona wakati kulikuwa na maandamano, unatuma wahuni wakiwa na rungu zinafanana, wanatembea na polisi na kuleta fujo kwa wananchi, mwishowe unatuma polisi wanaua vijana wetu. Hii uchaguzi tunakuangalia. Ukileta fujo, tutajua unataka kufanya ile mambo nchi jirani imefanya, na hatutakukubalia.